Tatizo siri ya umaskini imewekwa katika maisha ya watu wajui. Na jambo la pekee lazima ndio tunakuja kuungana hapa tuombe. Ili tatizo siri iliyofichwa ndani yako, usiwe na kazi, watu wako ushinde kusoma, usiwe connection na wateja wako na wakubwa. Bila kuomba tutatoa tatizo, tutazidi kulia. Unaona kwa ile kazi unachukuliwa, kesho naenda, kesho naenda kwa ile ofisi, kwa ile ofisi ile ya wakubwa huko embassy. Wengine wanachukua na ng'ambo, lakini wako waendi, wewe uendi. Mpaka unajua nini mbaya? Kila kitu niko nacho. Document zote niko nacho. Nini mbaya? Kuna tatizo la siri imewekwa ndani yako, usitoke nje, usiende kwa ile ofisi, usiende kwa ile biashara, usiende kwa ile kazi. Amen.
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 Ambao tusipokuwa pamoja tuombe, neema rehema ya Bwana Yesu ishuke. Hiyo tatizo la siri tutajua. Na iko nataka kufichua leo. Maombi ya leo ifichuke, itoke, ionekane. Hii shida ya siri inasumbua dada, inasumbua ndugu, inasumbua ndoa yake, inasumbua maisha yake. Na leo katika Yesu Kristo hiyo siri itafichuka. Amen. Amen. Samuel wa kwanza 7:9-10. Siri ni maombi. Kuna tatizo ya siri ya kifo. Kuna tatizo ya siri ya umaskini. Kuna tatizo ya siri ya talaka. Kuna tatizo ya siri ya kuwa delayed kwa maisha yako. Kuna tatizo ya siri ambayo inafunga watoto watake shule, watake kusoma, watake kuendelea. Ndio unapoomba na kulia Mungu anaposhuka anatoa ndoto. Shule ya zamani, hiyo ni tatizo ya siri iko ndani yako, itakurudisha nyuma kimasomo, kikazi, kindoa, kimaisha. Uletoa bomeni ya zamani, shule ya zamani, na sasa ulishamaliza shule, kwa na watoto, kwa na wajukuu. Hiyo ni kuna tatizo ya siri iliyoshika wewe, imeshika watu yako, ndoa yako. Mungu anakuambia amka, omba, na nakuletea shule ya zamani, boma ya zamani, kale kanyumba ka zamani, sasa kwa nyumba mzuri, kale unaletewa. Marafiki wa zamani ambao hata kile ulisahau wanajua ulienda wapi, ndio unaletewa. Wengine waletoa jamii yao waliokufa zamani, kina shangazi, kina wajomba, jamii yao waliokufa zamani, waleshakufa kalala, hao ndio waletoa kwa ndoto. Jua kwamba tatizo iliyopata waliokufa hao pia inakuandama wewe. Inaweza kuwa ni kifo, inaweza kuwa ni magonjwa, inaweza kuwa ni ndoa, inaweza kuwa ni elimu. Amen. Amen. Ndoto. Kuna mtu mwingine mande yaletoa ndoto ako kwa jeneza, na ako kwa jeneza ni anaonekana sasa anabeba ile mwili, anatoka kwa jeneza, anatembea jeneza, anarudisha mwili. Yeye ako kwa jeneza, lakini yeye tena yeye anaonekana akibeba ile mwili. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nini iko hapo? Ni mtoto anasoma. Anasoma. Nini maana yake? Kuna roho imeona nyote mtoto akisoma atakuwa na cheo kubwa, kazi kubwa wakati fulani ama siku fulani, inamkuja kwa ndoto. Inasema wewe sasa itachukua uhai wako, itachukua elimu yako, itachukua masomo yako. Baada ya siku mbili mtoto kichwa naruka. Kichwa naruka kama tu mchezo.
Inakuwa kichwa imeruka. Ilibidi tumwombee hiyo Monday jioni, Tuesday, Wednesday, ndio Thursday saa fahamu yake karudi. Kiomba inakuwa kirudi inakuwa irudi Thursday. Amen.
Amen.
Tatizo iliyojificha ya siri asisome, ambaye inahusika na elimu. Ndio unaona kila wakati mtu wake yuko shuleni, ombe sana kuhusu elimu yake. Kuna tatizo la siri inayohusu elimu. Mtoto wake yuko na ndoa ama ameoleka, kuna tatizo ya siri ya talaka ya sehemu ya ndoa. Ombea ndoa hiyo mtoto. Mtoto wako anafanya kazi ama na biashara ama mke wako ama bwana yako, kuna tatizo ya siri kwa ile ofisi, mtu hawezi pata cheo. Kuna maofisi watu walifanyia kitambiko, makafara, ambao wanasema hakuna mtu ataingia hapo, atakaa kwa hiyo kiti, ni wao tu, wakitoka wanaweka mtu yao. Amen. Amen. Na wengine wanatembea katika siri ambao wataki wapate cheo kama hizo. Tatizo la siri kutokuwa na cheo la ukoo yao, familia yao, ama mganga na mchawi alichukua nywele picha kaenda kufanyia matambiko, akasema hii ukoo watakuwa na cheo. Kuna tatizo ya siri ya kuwa na cheo iliyofichwa, na leo itafichuka.
Amen.
Ambie mwenzao leo itafichuka.
Leo
Hiyo tatizo ya siri, hiyo tatizo ya siri leo itafichuka, leo itafichuka.
hiyo tatizo sio.
Na hiyo ndio siri Waisraeli walipoangalia kuona tunapita kwa shida kwa sababu gani? Mbona watu wetu wanapita kwa shida? Mbona wa bwana zetu wanapita kwa shida? Mbona wake wetu wanapita kwa shida? Kuna kitu lingine ndani yao kupata hii tatizo ya shida ya siri, lazima waombe. Amen. Lazima afanye nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima soma Samueli wa kwanza 9 7 mlango wa 7 9 hadi 10.
Tasoma Samueli wa kwanza mlango wa 7 kuanzia mstari wa 9. Ndipo Samueli akatoa mwana-kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima.
Ehe.
Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia.
Ehe. Samueli akalilia Bwana kwa sababu ya Israeli na Bwana akamwitikia. Akalia Bwana, akalia Mwenyezi Mungu kwa sababu ya tatizo ya siri ya vita, ya utasa, ya vita ya elimu, ya vita ya kazi, ya vita ya biashara, ya vita kutakuwa na cheo ilikuwa ndani yao, ambao kuna siri ilikuwa imefichwa ndani yao. Wasiendelee wasiendelee. Samuel akaungana na Israeli wote wakaenda kanisani. Ndio tuko hapa. Kukuja hapa sio mchezo. Kuja kuomba hapa sio mchezo. Hatukuja hapa kucheza. Kuna tatizo ya siri kwa kila mmoja hapa ndani. Mgeni ndoa, mgeni kazi, mgeni biashara, mgeni cheo. Mgeni alilia kila wakati ni mauti kwa boma yao. Kila wakati ni ajali. Mama mgeni alishinda jana pale kwa alikuja kwangu jana. Mama anasema kwa hii mwaka mmoja vijana wake wawili wakiwa Nairobi wamepata wote ajali. Ni kawaida. Na yeye pia nyumbani akitembea kwa shamba akaanguka. Kateguka mguu na mgongo. Vijana wawili wamepigwa na gari, mgongo na gari, wako hospitali. Yeye nyumbani ameteguka mgongo. Si kawaida. Kuna tatizo ya siri ambayo imeona nyota yao, sawa wanaikona tatizo ya siri ya ajali wasifikie destiny, hatima ya baraka yao. Amen. Amen.
Amen.
Ndio walipoangalia Samuel akamwambia, hii mambo yatupata, njooni, njooni tuombe pamoja. Walipokuja tena kwa pamoja, wakachinja mwana kondoo, sadaka ya mwana kondoo. Ndio waganga na wachawi na ukoo yako aliyekataa Mungu, kuna mali wanaenda katika sehemu ya siri.
Wanachukua picha za watu, nguo za watu, nywele ya watu, udongo ya watu, ardhi ya watu, ofisi ya watu. Wanapeleka sehemu ya siri kufanya matambiko na makafara. Wanamwaga damu ya wanyama kwa ile picha, na kuna maneno wanaongea, wanaweka kwa ile picha, wanaweka kwa ile jina, wanaongea kwa kazi yako, kwa biashara yako, kwa ndoa yako, kwa watoto yako, kwa mali yako. Wanaongea maneno ya siri ya laana. Wakishaongea hivyo, wanatoa majini na kuja kukaa ndani yako ili usione hatima ya baraka yako. Na tusipoomba tulie Mungu atufichulie, atufunulie siri iliyofichwa, ambayo ilikuwa ya na wachawi, ambayo ilikuwa familia yako, ambayo ilikuwa ukoo yako, itatumeza, itatuua, itatuangamiza.
Yes. Yes.
Kuna dada mwingine mwaka jana toka sehemu ya Nairobi kuja kwa Busia, amejaribu ndoa miaka na miaka imekataa. Anapata wadugu wazuri sana, chumba wazuri sana, lakini ikifika wakati imebaki siku moja na waende kwao kwenda kuona wazazi, huyo ndugu akienda huko akiangalia dada anaona iko tofauti. Siku ile mchumba anakuja, huyu dada kuna sura na fura, uso na fura, na mwili kuanzia hapa kwa kiuno kwenda chini vidonda, vidonda, na kuanzia kwa magoti kwenda chini ngozi inageuka inakuwa ya chura. Wewe unacheza, wewe uko sawa. Wewe usione ngozi kwa mwili yako. Naambia mwenzako, muone ngozi ya chura kwa mwili yako. Hata ukipaka mafuta ya bei kali utang'ara. Heri uoge tu namna ukae namna hiyo, uite damu ya Yesu. Shida! Kuna siri kwa namna yake asipate mchumba afe bila kuoleka. Sasa yeye hiyo siri hiyo chini, wakati mchumba anakuja kwa boma, akiangalia msichana shanga, huyu ndiye niliona jana. Sura imegeuka, naye msichana sasa siku hiyo anavaanga hii skati hapo ndio aone mapacha yake na miguu. Sasa ile chura imefanya mapacha lazima utafunika. Amen.
Amen.
Uchungu ni huzuni, mtoto wa mtu mzuri, dakika ya mwisho anataka kufaulu, ati pepe inaamka inasema wewe mguu yako itakuwa chura, uso yako itakuwa sura nyingine. Mpaka ule ndugu anakuja anaangalia, anauliza ule Alice yuko wapi? Anaambiwa Alice ndio huyu. Alice ndio huyu. Alice akaagi hivi. Ndugu, huyu ndio Alice wako huyu. Hapana, hapana, Alice akaagi hivi. Alice anang'araga, ukiangalia nywele yake, ukiangalia uso wake, inameremeta kama rose flower. Haleluya. Kumbe Alice amekuja naye mguu yake ni chura, ngozi imekuwa chura. Kuna siri ambayo mganga na mchawi kuja kwa maisha yako kuwekea na ukuumia maisha yako yote. Usipokimbilia Mungu utaumia maisha yako yote, utaseka maisha yako yote. Amen. Amen. Ngoja tuanze kuomba. Tulipomwombea mapepo akaanza kuongea. Alienda, kuna mtu alimwambia ukitaka kufanikiwa ndoa mzuri, enda kwa kaburi ya nyanya yako. Enda ita nyanya yako mara 7 ukizunguka. Sasa akaenda huko kwa kaburi ya nyanya yake saa 6 usiku. Mimi nakwambia kwa saa 6 uombe ukemee mapepo, wewe ndio unaamka saa 6 usiku unalala. Unafikiri lori ama gari ya moshi. Haya, twende pole pole. Amen. Amen. Akazunguka kaburi mara 7 akiita nyanya yake, nyanya yake, nyanya yake, niangalie nyanya yake nione. Nyanya alipoamka pale pale roho chafu ile mazimu ilipokuwa pale iliingia na dada. Na alikuwa na shida ya chura kwa miguu.
Ngozi ya chura kwa miguu, sura yake ilikuwa inabadilika na fura, mavimbo inamea kwa sura. Ukiona mavimbo ikimea kwa sura, inaweza kwako, inaweza kuwa kama moja niliona. Hiyo ilikuwa inavimba karibu 30 kwa uso, mpaka kwa shingo huku, kwa kichwa yote. Tena ikifika siku moja inaisha chote mara moja pap. Tena sura yake inarudi, mpaka unashangaa. Na hii ni vitu aina gani? Kuna siri ya tatizo ukiekewa, ni Mungu tu atakusaidia iondoke. Amen. Soma.
Ndipo Samueli akamtoa mwana-kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia.
Ehe.
Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Waisraeli.
Ehe.
Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile.
Amen.
Amen.
Walimwomba sana, Bwana alituma gurumo, akatuma radi, akatuma fire.
Amen.
Baada ya kuomba na kutoa sadaka yao, funga na kuomba, ndio Mungu alituma gurumo, akatuma silaha ya moto, silaha ya radi, ikapiga wala Filisti, ikapiga wala Filisti. Ile siri ya kifo ikatoka kwa Israeli ikaenda kwa Filisti. Siri tatizo ya talaka, tatizo ya ajali, tatizo ya magonjwa yasiyotibiwa ikatoka, karudi kwa wale Wafilisti. Hata sisi tutaomba leo, tatizo yote iko ndani yako iliyofanywa na mganga na mchawi, kwa sababu ya watu yako, kwa sababu ya kazi zao, kwa sababu ya masomo yao, ndoa yao, tunarudisha kwao tu, tunarudisha kwa hao waganga pia wachukue tatizo hiyo.
Kwa jina la Yesu. Wow. Amen.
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 Ni siri kubwa, bila Mungu kukufichua, kufunulia, huwezi jua unaenda wapi, unaelekea wapi. Na siri ya pekee ni kuomba. Amen. Wathesalonike ya kwanza mstari wa pili 18. Ndio nawapeleka nikwambia, naenda hatua kwa hatua ili ujue maana ya kuomba. Kuna siri ndani yako, kuna siri kwa mwili wako, kwa uso yako, kwa mikono yako, na lazima itoke leo. Soma.
Masomo wa Thesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 18. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi na Paulo mara ya kwanza na mara ya pili.
Amen.
Amen.
Huyu Paulo anasema alikuwa anataka kwenda Wathesalonike huko, kwenda kuwaona, kwenda kuwatembelea, kwenda kuwaombea, kwenda kuwabariki, lakini alijaribu mara ya kwanza akazuiwa.
Amen. Amen. Amen.
Unafikiri mchezo? Hiyo biashara yako unafikiri ni mchezo kwa wengine?
Yes.
Watu wako unafikiri mchezo? Uko na boma lako. Hapana cheza, omba. Umepata, zidi kuomba. Uko na watoto wanasoma, zidi kuwaombea.
Amen.
Wamepata ndoa zao waombee, kazi zao waombee, kwa sababu kuna siri itayefunga watoto wasimalize shule, itayefunga hizi ndoa zisiendelee, itayefunga ili usipate kujenga.
Amen. Amen.
Hata ukiwa na shamba unashindwa kujenga, ama ukiwa na pesa ukose kununua mahali ujenge. Siri iliyoko ndani yako usikuwe na nyumba. Amen.
Amen.
Paulo anawaambia tulikuwa tunakuja kwenyu, lakini tulizuiwa mara mbili. Nilikuwa nataka kujenga nyumba, shida ikatokea, pesa yote ile kwa magonjwa, pesa yote ile kwa ajali, pesa yote ile kwa kesi, pesa yote ile kwa matanga.
Yes.
Si kawaida.
Amen. Amen.
Kuna siri ya tatizo ambayo imetushika, ninafanya hiyo inatokea.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ndio msichana kimwona ako sawa sawa sawa, yuko mrembo, lakini Ile tatizo ikiamuka ndani yake, utamuonea huruma.
Yes.
Wengine watamcheka, sura mbaya, sura mbaya. Acha usicheke mtoto ya mtu jamani. Usiwahi, usiwahi, usiwahi cheka mtoto ya mtu, ama ya mtu, ama kazi ya mtu, biashara ya mtu, usiwahi. Amen.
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 Wale mcheka walipoona ule ndugu mwenye kwa boma anakaribia msichana, mama alilia, ndugu zake, dada zake walilia, baba alilia, nini nafika kwa watu wangu hawa wanapata watu wazuri, lakini nini mbaya? Siri ya kukataliwa iliyoko ndani yao. Heri huyo alikuwa inaonekana kwa physically. Kuna wengine watakuwa na sura mzuri, lakini hiyo roho ya chura inakuwa ndani ya moyo wako. Hata mtu akikuja anaonaga chura, mende na fisi. Ambaye mwenzako wewe unaonaga nini?
Unaonaga nini?
Hata ukata kusema tuko na wewe tu hapo.